Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uweza, Mungu uliyetukuka na Mungu wa pekee, ninakushukuru, ninakushangilia, ninakutukuza na kukusifu sana. Asante tena kwa siku nyingine, siku ya baraka, siku ambayo tunaendelea na mfungo wetu Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakutukuza kwa kuwa ni mwema na ni wa pekee. Wewe ni wa ajabu na wewe ni mweza. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ufunuo wa neno lako tena wasahau. Baba, asante kwa kuwa ni mwema ni wa pekee. Baba, asante kwa mwalimu na msaidizi wako Roho Mtakatifu. Ninamwalika sasa akanisaidie kusema, akanisaidie kufundisha, akaseme na watu wako hawa, maana sina habari za kusema nao, bali wewe ndio umemtuma Roho Mtakatifu cha kusema ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa msikilizaji anayesikiliza Bwana. Mungu mguse, Mungu mbariki, Mungu mponye, Mungu mfungue, kutana na lile analolihitaji kutoka kwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, naomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hakika tunamshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu na amekuwa pekee sana kwetu na amekuwa akitupigania sana. Tunaendelea na mfungo wetu. Hongera ambayo tuko pamoja, tunaendelea. Leo ni siku ya nane, siku ya nane leo, na Mungu akubariki kwa kuwa mwaminifu sana. Wapendwa, tunaendelea na somo letu tulianza jana juzi kuhusu Roho Mtakatifu. Jana niliongea sana kuhusu Roho Mtakatifu na leo naendelea tena pale kwamba Roho Mtakatifu anaangalia vitu gani. Nikasema katika kitu ambacho Mungu anakipenda kwenye maisha yako akione asikikose ni utii. Wow, ni utii, ni utii. Kwamba utii utamfanya Roho Mtakatifu Mungu aendelee kukutumia kupitia Roho Mtakatifu. Utii utamsababisha Mungu aendelee kukudumisha kwenye enzi. Tulimwona brother Sauli vile Mungu alivyomwagiza kwenye kitabu cha Wafalme, kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, akamwambia nenda kaue Wafilisti wote, kateketeze kila kitu, hata kama ni yule mtoto anayenyonya usimuache. Lakini Sauli hakusikia, akaenda akachukua Wakeni akawaweka pembeni, akamchukua Agagi mfalme akamweka pembeni, akachukua na vilivyonona kondoo na mbuzi. Mungu akakasirika kwa sababu hakufuata lile agizo ambalo Mungu amempa. Ninaomba unisikilize pointi ya muhimu sana. Nyuma ya wokovu wako ulio nao kuna agizo gani ambalo Mungu alikupa? Kila mtu nyuma ya wokovu alionao kuna agizo Mungu alimpa. Kuna agizo Mungu amekupa, mwana wa Mungu. Oh my God. Sasa je, lile agizo unalitimiza? Ndio ngoja nikwambie, Mungu hajakuokoa uje ujaze viti kanisani. Aya, Mungu amekuokoa uje ufanye ufalme wake uende mbele. Je, kile Mungu anachokuagiza basi mwana wa Mungu unakifanya? Unakifanya kile Mungu anakuagiza? Unakitenda kwa uaminifu? Saul aliambiwa go and kill anything and everybody, usiache chochote. Lakini alikosa, akabakisha, akaacha kumuua mfalme Agagi, akaacha kuua ile kabila la Wakeni, akaacha kuua mbuzi na kondoo, akachukua beruberu. Oh, acha nikwambie kitu kimoja. Imefika mahali kwenye Samueli wa kwanza ile tuiangalie, my God. Oh, yabashaka tabalario. Tuangalie pale kwenye Samueli wa kwanza, kwenye Samueli wa kwanza Mungu anamwambia Sauli, mimi Mungu anamwambia Sauli kwa Samueli wa kwanza 15, unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Mungu anamwambia Sauli, nenda uko kwa Wafilisti, maana nimeyaona mateso wana wa Israeli walioteseka na kupigwa na hao watu. Nenda kaue, nenda maliza kila kwenye Samueli wa kwanza 15 mstari wa 5, basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Can you imagine? Sasa hapo Mungu anampa Sauli agizo kwamba bwana, nenda kateketeze vyote. Sasa mstari wa 5, Sauli akaufikilia mji wa Amaleki akauvizia bondeni.
Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Mstari wa 8, angalia kitu kosa la pili analifanya. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na hii kitu Mungu hakutaka. Na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichoangamiza kabisa. Kumbuka Mungu alikuagiza nini, mwana wa Mungu? Sauli hapa ndo alikosea. Ndipo neno likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme. Can you imagine? Mungu anajuta kwa kukuokoa mwana wa Mungu. Mungu anajuta kwa kukupa nafasi ambayo amekupa. Kwa sababu umeshindwa kutii. Hakuna kitu kinachomnyong'onyesha Holy Spirit, Roho Mtakatifu, kama kukosa utii ndani yetu. Roho Mtakatifu anapenda kutiiwa. Roho Mtakatifu anapenda kuheshimiwa. Mungu anamwambia Samueli, bwana, mimi najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate wala kufanya nilivyo muamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli alimlilia Bwana kwa ajili ya Sauli. Mwanangu, mwana wa Mungu unayenisikiliza hapa sasa hivi, ni mara ngapi umeshindwa kumsikia Mungu? Ni mara ngapi umeshindwa kumtii Mungu? Ni mara ngapi umeshindwa kuifuata sauti ya Mungu? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umeshindwa kuisikia sauti ya Mungu? Ni mara ngapi umeshindwa kuifuata maelekezo ya Mungu? Hivi unajua nini? Kwa sababu ya muda uturuhusu. Unajua kilichotokea? Unajua kile Mungu alikuja kumfanya Sauli? Alimwambia Sauli, nikwambie kitu brother, ninakukata. Unajua maana ya kukata? Mungu alimuondoa kwenye enzi na uzazi wao na kizazi chake na kila kitu yake. Ndio maana hakuna mahali tunasoma Mungu wa Sauli, hakuna mahali tunasoma mtoto yote wa Sauli aliyekuja kuwa mfalme. Hakuna. Ukisoma sana Sulemani, kama Sulemani Daudi anakuja kusema jamani, hakuna hata mtoto yote wa Sauli aliyebakia nimtendee hiana. Anakuta kuna mtoto wake, si nani wake, si mjukuu wake, si nani wake, ambaye tena naye alikuwa kama mlemavu, angalau ndiye akawa anakula mbele ya mfalme baada ya long time. Lakini kizazi cha Sauli kilikatwa. Kwa sababu gani? Alishindwa kumtii Mungu. Pengine hata mchungaji wako mtii. Pengine hata mchungaji wako mtii. Mafuta yaliyo juu ya mchungaji wako hayawezi kukusaidia kama uyatii au uyaheshimu. Huo ndio kweli. No corner. Nakwambia hivi, upako ulio juu ya baba yako wa kiroho utakusaidia na kukufanikisha pala ambako umeutii. Maanake kila anachokuambia spiritual father wako. Kuna watu wako makanisani wapendwa, tayari wanatumikia vitu vya ajabu sana. Mahali pengine pasta amekuheshimu, amekupa idara. Mahali pengine pasta amekuheshimu, amekunyanyua kama mtumishi, amekutuma mahali, umeinuka tayari ni kiburi. Utaanguka hapo chini kama mua. Mahali pengine pasta amekuinua, amekufanya kiongozi, lakini tayari umenyanyua mabega, huna utii. Acha tusome habari za mfalme jamaa moja, Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari ule wa 9. Kuna mtu hapa nikupe sura utasoma mwenyewe, aliitwa Elia. Elia akawa na mwanafunzi wake au mtoto wake anaitwa Elisha. Nataka nikuonyeshe kipengele kidogo, lakini utasoma ile habari nzuri tu. Wakati Elia amefika kupaa, wakati saa imefika ya Elia kuondoka, anamwambia brother, unataka nikupe nini? Akamwambia nataka unipe roho yako maradufu. Maanake nipe roho ya Mungu aliyoko, upako ulioko juu yako maradufu. Akamwambia mzee, hili jambo ni gumu uliloomba, lakini kama utaweza hichi nitakachokuambia basi utaenda. Anamwambiaje? Kama utaweza kuniona wakati ninapaa, ninaondoka mimi, basi Utapata. Sasa hebu jiulize, huyu mtu alijua Elia anaondoka kwa staili ipi? Alijua kwamba atachukuliwa na magari, alijua kwamba atachukuliwa na upepo, alijua labda nchi itapasuka imbebe. Elisha hakujua, lakini kwa sababu ya utii hakuondoka. Mimi kuna sana nasema na experience iliona kwamba Elisha hakuwa na miwani. Kwa alikuwa anamwangalia mwalimu wake, alikuwa anamwangalia bwana wake kwamba Bwana, nipo na kuangalia. Maanake ili upate kutii, ili upate kufanikiwa, ili upate kula mema nchi. Isaya 1:19 amesema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, utakula mema ya nchi, utakula mema ya yale mafuta yaliyoko juu yangu kama baba yako wa kiroho. Utakula mema ya yale Mungu ambaye amesema atakutabiria kupitia mtumishi wake. Elisha akakaa anamlinda bwanake, anamlinda spiritual father yake. Ataondoka kwa staili ipi hajui. Sio wewe ukiambiwa uje bandari saa fulani sema hapana, nawahi kwenye biashara yangu. Biashara yenyewe unatoka kuna hasara. Sio wewe tu ukiitwa unaambiwa subiri dakika 5, sema mimi nachelewa nawahi, unaondoka. Elisha alijitiisha kwa Elia. Elia akamwambia ukiniona saa ninapaa. Hicho ulichokisema ni kigumu, lakini utakipata. Kwa hiyo inatakiwa Elisha usiondoke. Inatakiwa Elisha useme hata naenda kutafuta vocha. Inatakiwa Elisha hata useme kwamba naenda kuangalia mke au naangalia kwa watoto. Unatakiwa uniangalie. Hivi unaona mtihani ulivyokuwa mgumu? Hujui mtu anaondoka kwa mazingira yapi? Lakini kwa sababu ya utii, roho ya utii ndani yake, alikaa akamwangalia bwana wake. Elisha akamuona. Elisha akamwangalia Elia. Na kweli ghafla akatokea magari ya farasi. Elia huyo, jamaa atoi macho, aliambiwa nikiondoka utaona. Jamaa anatoa jicho, vazi likamwangukia. Vazi alitokuangukia kama hujaangalia kile ulichokiangalia, kile ulichoambiwa kiangalie. Maanake vazi alitokuangukia kama hujatii kufuata kile ulichoambiwa. Watidumini, hautopokea chochote kutoka kwa Bwana kama hujatii. Huo ni uongo. Even now I'm a pastor. Kama sina utii kwa spiritual father wangu, hakuna kitu naweza pokea. Kama sina utii kwa watumishi walionitangulia, hakuna kitu naweza pokea. Ninapoteza Mungu, napoteza muda, na hakuna Mungu anamna anayetumikia. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, nipe roho ya utii ili niweze kukutii kwa yale unaniagiza. Wapo watu wengi hata wanasikiliza. Mungu amekwambia mara nyingi sema naye kuhusu swala la huduma. Mungu kuna mambo ya kusema nao mengi sana, lakini umeshindwa kutii, na ndio maana Mungu amekaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Mungu akusaidie. Hebu Mungu akutie nguvu uweze kusimama kwenye utii. Mwambie Bwana mwenye nguvu na mwenye uweza, nimiminie roho ya utii, nimiminie roho ya utii. Anza kuomba, anza kuomba. Mwambie Bwana nimiminie roho ya utii, roho ya utii, roho ya utii. Mwambie Bwana nimiminie roho ya utii. Mwambie nimiminie roho ya utii. Raba babu shekete ba. Baba tunaomba neema ya utii. Baba tunaomba neema ya utii. Tunaomba neema ya utii. Ili unapenda kutujaza nguvu ya Roho Mtakatifu Baba, tuweze kutii maagizo utakayotupa, tuweze kutii maelekezo utakayotupa. Roho ya utii Baba, roho ya utii Baba, roho ya utii Baba, roho ya utii Baba, roho ya utii Baba. Badilisha mioyo yote iwe ya nyama. Tuondolee mioyo ya mawe, tuondolee mioyo migumu, utupe mioyo ya nyama, utupe mioyo iliyopondeka katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Mioyo iliyopondeka, mioyo iliyopondeka, mioyo iliyopondeka, mioyo iliyopondeka, mioyo ya nyama, mioyo ya nyama, mioyo ya nyama. Tumbie Baba, tumbie Baba, tumbie Baba, tumbie Baba, tumbie Baba, tumbie Baba. Mioyo iliyopondeka, mioyo ya unyenyekevu, mioyo ya kukutii, mioyo ya kukutii. Rapa sakata pare, rapa sakata palu, rapa sakata paje, yendamo sakata pa, yendamo seketepa, yerebo saka, katika jina la Yesu, katika damu ya Kristo. Pokea hiyo roho ya utii, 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 pokea hiyo roho ya utii in Jesus mighty name, katika jina la Yesu Kristo. Baba asante Baba, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema na ni wa ajabu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana, Mungu aendelee kuinua. Amen.